Na kutoa tuzo ya mwanamuziki za mwanamuziki Tanzania 2022, mwanamuziki bora wa kiume, chaguo la watu katika jukwaa la kidijitali kwa mwaka. Na msanii huyo ni Diamond Platnumz.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen. Shika hii sasa, shika hii.
Sisi Tanzania hatuna tuzo zingine, hizi ndizo tuzo zetu. BET ni ya wazungu, MTV ni ya wazungu, sijui Kola ni ya wazungu, sisi yetu ni hii. Kwa hiyo tusipokithamini cha kwetu, nani atakayetuthamini? Leo hii ili upate kuwa kwenye tuzo popote duniani, watabidi waangalie kwamba kwao alishawahi kuwa na tuzo. Hasa kwenu hujawahi kushiriki tuzo yoyote, utapewa tuzo na nani? Niwapongezeni sana BASATA, mmekuwa mkija bungeni, tumekuwa tukishauriana mawili matatu na mmeyabeba. Mimi naendelea tena kusema kwamba Mheshimiwa Waziri, kaza buti, kazi unayofanya sio ndogo. Wanasema wanazuoni, yamshi la jabal illa jarda, kwamba punda haendi bila bakora, tupige bakora tufike. Asante sana.
Oh yes, hongera sana.
Champion, Kontawa na Harmonize. Naogopa, Marioo na Harmonize. Demu Wangu, Meja Kunta na Mabantu. Nitongoze, Rayvanny na Diamond Platnumz.
Na kutoa tuzo hii namkaribisha sound engineer mkali, lakini pia ni music producer kutoka B-Hit, Hermy B. Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kuwasilisha hii tuzo kwenye kipengele cha wimbo bora wa ushirikiano wa mwaka ndani ya nchi. Wimbo bora wa ushirikiano wa mwaka ndani ya nchi, mshindi ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz.
Kashida chini basi juu, tujipongeze, sijali wanafiki wambea, chapa mziki wote tucheze.
Shout out kwa Rayvanny boy Rayvanny. Everybody now.
It's the kids, baby.
Nitaendelea kuongea. Mimi nilimchukua Rayvanny kutokea Mbeya. Nimeona vijana wakipata tuzo za best manager. Niwafundisheni kitu vijana. Huwezi kufanikiwa kwenye kazi yoyote kama hauna nidhamu. Rayvanny hana nidhamu ya kuigiza, hana nidhamu ya kweli kabisa. Leo hii Rayvanny hayupo Wasafi, lakini bado ana mapenzi na sisi, na mimi pia nina mapenzi naye.
Mwanamuziki bora wa kiume chipukizi. Naitwa Dora by the way, sijasema sorry. Mwanamuziki bora wa kiume chipukizi wa mwaka anaitwa Champion Kontawa.
Hongera sana Kontawa.
Congratulations.
Naomba tumwachie ili aweze kufika on stage mapema.
Oya mitaani nilitoka polisi wanauza gongo, hata uwe mkwele huwezi ishi bila uongo.
Kontawa, karibu on stage.
Mlo mmoja na bado tulibeba nondo na maisha yakasonga tu. Ili sabuni zisiishe tulinyoa madongo, tukala malaga hadi tukachezaji wa ndondo.
Congratulations, Kontawa.
Oh, si tumetokea bongo na maisha yanasonga tu. Awe, shozi kawa Nangu nilowapenda, ukija mtani kwangu kutwa defender, kimbizana Januari mpaka Disemba.
Makofi mengi kwa Kontawa.
Chumba kimoja nalala dada na kaka, watu watupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto anajuza tani, mama mchawi nyumbani atabaki.
Shilole, Nandy, Zuchu, Ruby na Malkia Karen.
This is a very tough category right here. And may the best person win. Nimkaribisha the one and only Mama wa Bongo Star Search. Ladies and gentlemen, help me welcome Madam Rita.
Kwa hiyo ngoja nitangaze mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka, kategori ambayo naipenda sana. I'm so proud, I'm so happy. Mheshimiwa, nitakutafuta nikueleze kuhusu what I'm doing. Maybe one day I'll stand here receiving my flowers. Mwanamuziki bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka ni Zuchu.
Once again, Zuchu.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza.
Tuzo hii anapokea Babu Tale.
Dr. Alhaj Tale Tale.
Bora wa kiume wa Bongo Flava 2022 wanaowania Harmonize, Mbosso, Dully Sykes, Marioo na Ali Kiba.
That's a very tough category right there. Anayekuja kutoa tuzo hii ni mwenyekiti wa sorry, ni mkurugenzi wa vipindi Clouds Media, Sebastian Maganga. Karibu sana, Sebastian.
Kwa shughuli ya kumtangaza mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava. Naamini sote tuko tayari, eh? Basi Tanzania na dunia nzima ifahamu kwamba mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava mwaka 2022 ni Mbosso.
Congratulations, Mbosso. Tuzo hii pia itachukuliwa na mwakilishi ambaye ni Mheshimiwa Babu Tale, Alhaj, Doctor na Manager.
Tam ya Barnaba, Dunia ya Harmonize, Kwikwi ya Zuchu na DX Marioo.
Man, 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 that is a tough one, very tough category. Anayekuja kutoa tuzo hii ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa kizazi kipya, Mike Mwakatundu.
Aka Mike T.
Mike T.
Ni Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Tuzo za Muziki Tanzania 2022. Wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Naona ndawasimamisha sana. Tuzo hii imekwenda kwa Zuchu.
Another one. Sasa mheshimiwa, sasa tusaidie. And here are the nominees.
Tuzo za Muziki Tanzania, video bora ya muziki 2022, wanaowania The Kill, Rayvanny, Deka, Harmonize, Mwambieni, Zuchu, Pita Huku, Dulla Makabila, DX Marioo.
Hiyo ilikuwa ni best.
Ya mwaka. Mshindi ni Zuchu. Mwambieni.
Maji ya mdimu, maji ya mdimu. Mungu wangu baba baba baba,
Ziitikie dua zetu waja pate magari 6, 8, 7, tuvae Gucci, Fendi na miprada. Acha kuwela, Mungu habagui, anawapa hadi gedere. Wewe ila.
Mheshimiwa Waziri, hongereni sana kwa kazi nzuri hii. Na mimi nipo hapa kuwasilisha tuzo ya album bora ya mwaka na mshindi ni Barnaba Hunitaki Fine.
Hongera sana Barnaba.
Congratulations kwa Barnaba.
This is an album colossal. With my somebody colossal.
DJ, asante.
I say, ndugu yangu kapata pressure huko Muhimbili. Hii tunampelekea huko huko Muhimbili. Kasema kaka, siwezi kuja, kaniwakilishe. Asanteni mlompigia kula, asanteni viongozi wote mliokuwepo hapa. Mungu awabariki sana. Tuzo imeenda kwenyewe kabisa.
Oh yes.
Asante sana.
And now
Category inayofuata ni Best Song of the Year, and here are the nominees.
Tuzo za Muziki Tanzania, wimbo bora 2022 wanaowania: Pita Huku, Dulla Makabila, Nakupenda, Jay Melody, Nitaubeba, Harmonize, Kwikwi, Zuchu, Mwamba, Rayvanny.
Phew. I said, tough category tonight, very tough.
it's a tough one, huh?
Ambaye anakuja kutoa tuzo hii ni Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana ambaye yeye ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni mgeni wetu rasmi usiku wa leo. Makofi tafadhali kwa mgeni wetu rasmi. Karibu sana mama, utusaidie kutoa tuzo hii.
Ndugu zangu, kabla sijatamka jina la wimbo bora wa mwaka, naomba niendelee kuwakumbusha mambo haya yote mazuri tunayaona jioni ya leo. Msione vinaelea, vimeundwa na muundaji sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa rais wetu mpendwa. Zipo nchi hawawezi kukaa mpaka saa 9 za usiku, wanakuwa na lockdown, lakini chini ya uongozi imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, Tanzania ina amani, Tanzania ina utulivu, na amehakikisha kuna wizara maalum masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, na tunaita soft power. Nchi ambazo zinapigana hakuna utulivu. Ukiangalia profile na status yake, masuala ya muziki unaona wako chini, sanaa na michezo. Kwa hiyo naendelea kumshukuru sana rais wetu mpendwa, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Chini ya uongozi wake, jioni ya leo tumekaa hapa, tunatoa tuzo, tuna furaha, tuna amani. Makofi mengi sana kwa rais wetu mpendwa. Asante sana Mheshimiwa Rais, saluti nyingi sana kwako. Sasa kwa mamlaka niliyopewa, natamka aliyepewa tuzo hii ya wimbo bora wa mwaka sio mwingine naye ni Jay Melody. Nakupenda.
Hongera sana Jay Melody. One of the best songs of the year.
Genie X 66.
Hit song, it's a banger, it's a smash hit. Hongera sana Jay Melody.
Jina naitwa Kevin Sengo, lakini nafahamika kwa jina la Kelly Film. Ni mwongozaji wa video za music. Nipo hapa kumwakilisha Jay Melody. Kwanza kabisa alisema nitoe shukrani za dhati kama atafanikiwa kupokea tuzo hii kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, waandaaji wote wa tuzo, wa mashabiki waliopiga kura, lakini pia timu nzima, meneja, watu wote waliovote kwa ajili yake.